Na ni katika nyasi za uwanja wa Azam Complex, na hii ni kwa sababu timu zote mbili zinazoingia katika mchezo huu walikuwa ni vinara katika makundi yao kwenye hatua za awali kabla ya kuingia nane bora. JKT Tanzania alipata ushindi kwenye mchezo wake. Azam FC wao walipoteza uongozi wao wa mabao mawili. Iko hapo ndicho ambacho kinasubiriwa. Hassan Abdi tayari kipenga cha mwamuzi Hassan Abdi kimesikika kuashiria kwanza kwa dakika 90 za mchezo wa kundi B hatua ya nane bora. Amemwacha hadi nani, weka cross ndani. Cheza licha ya mchezo wao wa kwanza kuruhusu mabao mawili. Abdallah Mkude, Abel Samson weka faulo ndani kule, luka kichwa kwenye hatua ya nane bora. Wekwa cross ndani huku, anajaribu kuunganisha Ashraf Kibeku ndani huku wanaunganisha Azam bado katika eneo la hatari. Oh, yes! Wanalambishwa ice cream JKT Tanzania. Ule ni ukwaju au ni maziwa au ni strawberry? Mimi sijui ladha ya kile walichokipata wanaijua wenye JKT Tanzania. Kwa bao moja hamini kilichomkuta Salum Kibwana. Uliwekwa mpira ndani, wakazembeana kuokoa ule mpira, akatokea alikotokea Athumani Shila Makala, mpira wake wa kichwa ukazibusu nyavu za Wajeda, nyavu za JKT Tanzania, vijana wenye umri chini ya miaka 20. Masaba weka mpira mrefu juu juu, wekwa ndefu kule, anakimbilia Abel Josia katika eneo la hatari, kama kuzuri, mimi sitaki kwenda. Shuti kali la Abel Josia, Likungiro. Tukio hilo ndilo linakuwa tukio la mwisho kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bora wa RCL 2026 tayari amepuliza kipenga kuashiria kuanza dakika 45 za kipindi cha pili. Josia anachukua mali ile, anajaribu kupiga shuti kule, Abel Tosha Azam FC. Abdallah Hassan Mnumba hataki utani. Cheza kwa kichwa Salum Kibwana, unarudishwa bado. Farid Yahya Mzalendo atafanya nini ndani ya boksi? Anamimina cross kule, anapenyeza pasi inawekwa kule kumtafuta Chasambi. Kibeku weka mpira mrefu huku juu juu. Shomvi weka pasi kwake Farid Yahya, unapenyezwa mpira kumtafuta Abdallah Ali Mkude. Angalia kwa namna ambavyo aliutuliza mpira na kujaribu kukunjua guu lake kutokea mbali. Manishila Makala anatengewa pasi kule Juma, weka cross Abdallah alikuwa katika eneo la kuotea, ataweka wapi mpira Ashraf? Angalia ataweka wapi mpira, mimi na cross kule kumtafuta Carlos Chasambi, na ameingia Nuhu Lugalamila,
Ingia mchezaji jezi namba 46 Nuhu Niko Lugalamila.
anajaribu kumchekecha mtu kuweka cross Abdallah za kuondoka na mali. Farid Yahya nini, wekwa mpira mrefu huku juu juu, ruka kichwa, anaweka pasi Juma, amechukua mpira na amewekwa chini Juma Mbaruku. Kadi nyingine ya njano itatolewa. Rajab Saidi, Profesa anaingia katika eneo la hatari. Farid Yahya Mzalendo weka cross, Abdallah anawaambia tulieni, anawaambia tulieni, hakuna urafiki kati ya fimbo na ng'ombe, hakuna urafiki kati ya fimbo na ng'ombe. Lakini imefika muda amewaadhibu na kuwachapa. Iliwekwa krosi ndefu akaipokea Farid Yahya Mzalendo, akaingia nao ndani ya boksi, akaweka cutback pass, kama anapiga akafinya.
Goli la pili kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 43 Abdallah Ali Kude.
Wow, maridadi! Mpira ulitulizwa na wenyewe ukatulia tuli katika eneo la hatari.
Na kwa matokeo hayo Azam FC wako mbele kwa goli 2 na JKT Tanzania 0.
Akachwa Revocatus Masasi, kamba ya pili ikawekwa. Saidi Hassan amepokonywa mali, nawekwa ndefu tena kule, anakimbilia Abdalla, anamfinya mtu ndani ya box, amempindua tena, amewekwa chini. Mwamuzi atasema nini? Hakuna. Na hivyo ndivyo ambavyo imepatikana Azam FC akiibuka na ushindi wa mabao 2-0, ushindi wake wa 10 katika mechi zote 16 ambazo amecheza tangu hatua za awali.
Full time. Dakika 90 za mchezo zimekamilika kwa matokeo ya Azam FC goli 2 na JKT Tanzania 0.
Mabao yao mawili yakiwafanya wafikishe mabao 32 tangu amecheza michuano hii katika hatua za awali na mabao 4 katika top 8. Azam FC wakiondoka na clean sheet, ikiwa clean sheet yao ya 6 katika uwanja wa nyumbani tangu hatua za awali. Furaha kwa upande wa wanalambalamba Chamazi, Mbande na mitaa yake yote. Kazi kubwa ameifanya Shaban Juma Bakari kuhakikisha lango linakuwa salama, lakini hali sivyo kwa Salum Kibwana ambaye ameruhusu mabao mawili. Azam 2 JKT Tanzania 0. Ulikuwa wakati wangu Petro Mzigu. Asantum.